Huu uwekezaji uliowekewa hapa kwa ajili ya mashine hii ni ya kisasa kabisa. Moja ni kwa ajili ya kupima, lakini vile vile ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Na tukisema rais anafanya kazi kubwa, mnakuja mnaiona. Leo hapa Ocean Road mnaiona kitu ambacho ni nchi tano tu Afrika zina uwezo. Kwa Afrika Mashariki ni sisi peke yetu ndio tunayo mashine hiyo, sio kazi rahisi. Na kama unavyojua kensa inatakiwa kutibiwa bure, lakini utaona sasa fursa ambayo tunaenda kuwa nayo. Moja, tunaenda kuwatibu wetu ambayo ilikuwa kwa kwenda tu kupima hiki kipimo tulikuwa tunatumia bilioni 5 kwenda nje na kutafuta sehemu nchi zingine. Leo tunaenda kuiokoa hiyo bilioni 5 ambayo ilikuwa itoke nje ya nchi. Lakini wakati huo huo tutaenda kuuza mionzi dawa kwa nchi zingine ambazo kwa kusini mwa jangwa la Sahara ina maana tutakuwa sisi na Afrika Kusini tu tunayo. Maana yake nchi zilizotuzunguka sasa zitanunua mionzi dawa kutoka kwetu, ambao fedha hizo zitakuja kumtibu mnyonge ambaye atatibiwa hapa bure bila kuchajiwa, lakini wale wanaotoka nje watakuja kutibiwa. Mmeona kwamba sasa nchi zaidi ya 16, lakini sasa ziko 11 hapa wameshaondoka nchini, zimekuwa zinakuja zinaleta watu wao kuja kujifunza utaalamu ndani ya taasisi yetu ya Ocean Road. Na kama mnavyojua, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliainisha kabisa, ikaeleza kwamba tunataka tufike kwenye health tourism, ifike mahali nchi zilizotuzunguka sisi ziweze kuja Tanzania kwa ajili ya tiba badala ya sisi kwenda kwenye nchi zingine. Na inawezekana kwa sababu kama kwenda India na nchi zingine za Ulaya ni gharama kubwa zaidi kuliko kuja Tanzania. Maana yake tunachotaka rais wetu anachokifanya ni kuigeuza Afrika Mashariki na Kati, na ikiwezekana Afrika nzima, watu waanze sasa kuja Tanzania kwa ajili ya kutibiwa. Kwa maana yake ni nini? Tunapata fedha za nje. Zile fedha za nje ambazo zitapatikana kutokana na sisi kutibu hapa, maana yake sasa zinaenda kusaidia zile huduma zinazotolewa bure, zinaenda kusaidia hawa watu wa Tanzania. Wakilipa wa nje, wa Tanzania wao wanapata kwa namna ambayo rais, na kwa sababu rais wetu ameshatuelekeza kama Wizara ya Afya tuende kwenye swala la bima ya afya kwa watu wote. Maana yake tukienda kwenye swala la bima ya afya kwa watu wote, swala la dawa, swala la nani atibiwe bure, nani asitibiwe bure, tutakuwa tumeondoka nalo.